Kuna miezi ipo ni migumu, lazima tukubaliane.
Cheki huyu mzee alikuwa goal sport.
Na kwenye miezi hii usikubali kila kitu kirahisi rahisi. Huwezi kukutana na mdada eti unamtongoza anakukatalia, unakubali kirahisi.
One anakuwa
Kataa. Unaanzaje kukubali kirahisi anapokukatalia? We komaa hapo hapo mpaka akubali. Kumbuka HUU NI MWEZI mtukufu, hauwezi kukubali kirahisi. Lazima ukomae na wewe. Uonyeshe nia. Mtoto wa kiume onyesha nia. Sio na ukataa sasa hivi, oh, na wewe unaonyesha kubali eti oh sijui. Komaa hapo hapo hata kama ni mwezi mtukufu, sijui mwezi wa Kwaresima, komaa hivyo hivyo, usikubali kirahisi mtoto wa kiume. Unaanzaje kukubali kirahisi? Unajirahisisha. Yaani mtoto wa kiume unajirahisisha rahisishaje sasa?
Ah, imechewana magoli.
Usikubali kujirahisisha mtoto wa kiume.
Ken Gold na Machunga.
Mtoto wa kiume lazima uonekane uko ngangali, uko hadi.
Kana.
Sasa kidogo tu unakubali, kidogo tu unakubali. Mtoto wa kiume sio wa design hiyo. Mtoto wa kiume ni yule anayekaza. Yaani mtoto wa kiume unakaza.
Asa mmoja.
Unamtongoza demu anakataa, unakaza.
Kaza.
Achana nao. Jiamini.
Mtoto wa kiume unatakiwa kukaza. Ukaze mtoto wa kiume.
Kwa hiyo unaamini au?
Umeongea hawajarekodi.
Mtoto wa kiume kaze.
Kwa hiyo unaamini kazi.
Mtoto wa kiume unatakiwa ukaze. Na yani zingatia kwenye hilo neno la kukaza, sio unakubali kirahisi rahisi.
Kukazwa.
Usikubali kukazwa sasa, kaza. Unaanzaje kukubali kukazwa au unakataliwaje kirahisi unakubali? Natakiwa ukomae.